Tembelea studio hizi za Noisemaker, Noise Chuga, kama hivyo ambavyo watu wengi sana huwa wanasikiliza nyimbo mbalimbali zikiwa zinafanywa katika studio hizi hapa. Na kwa siku ya leo tumekuja kukutana na vijana wengi kabisa ambao wameamua kufanya mziki. Tutaweza kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na masuala mazima ya mziki, kwa nini wameamua kufanya hivi na kadhalika. Hivyo nikwambie tufuatane pamoja. Na kwa siku ya leo tena hapa nimekuta vijana wengi kabisa, manake kuna studio hapa na kwa huku tena tunaona studio. Tuko na vijana hapa na leo vijana ambao tumekutana nao wana asili ya Kongo, lakini tutaweza kusikia mengi pia kutoka kwao hapa.
Mimi naitwa Katoto Maya, ni rais wa bendi Rika Nest Music Band. Yaani mimi na miaka mingi sijaanza muziki leo. Ni kwanza mimi ni mpenzi wa muziki. Pia nimezaliwa kwenye familia ambaye ya wanamuziki, ya watu wanapenda muziki. Na miaka mingi kwenye hiyo kazi, yani ni profession kwangu. Vijana wenzangu, yani wajitume, unajua wajitume maana kazi ndo kila kitu. Bila kazi huwezi kuishi. Na kujituma sio kwenye sekta muziki tu, kuna sekta nyingi nyingi, kuna ufundi. Naweza pia kushauri vijana wasome. Hata mimi hapa nafanya muziki, ila mimi ni fundi ya magari, ya ni fundi ya mambo ya umeme, ila profession yangu sasa hivi ni muziki. Nimesoma afu baadaye nikaendelea na muziki. Yani wasome kwanza, sababu ni masomo ndo kila kitu. Yani nitawashauri tu hivyo.
Wewe, mi naitwa Didiero, niko mwimbaji muband Ricanes, donc tuko hapa studio na rais, donc tunafanya kazi kwa.
Mimi naitwa Nono Drums.
Una ushauri gani unapenda kuwashauri vijana?
Hii wameingia na seta yetu ya muziki. Mi nataongea kama mshahidi, bafanya kazi, bafanya kama wanamuziki. Unajua watu wengine sio wanamuziki. Mwingine utaona mjambaza nini ameingia tu, alafu anauza sura, alafu anarudia tena nini tabia yake hii. Hii ndio inaharibu sisi wana wasanii, inaharibu sifa ya wasanii. Hii mimi nasema si bataingia na seta yetu bafanye kazi kama wasanii. Hivyo tu mimi na.
Okay, mimi naitwa Victor Mkambi, wengi wanapenda kuniita professional keyboard mwana Sumbawanga. Nilikuwa Twanga Pepeta kule, sasa hivi nipo na ndugu zangu hawa. Tupo Arusha tunatengeneza mambo ya muziki kuwapa watu burudani. Yeah. Tumeingia kwenye muziki kwa sababu ya kuburudisha kikubwa na kuelimisha pia jamii, umeona? Ndio maana tupo kwenye kazi zetu za muziki za kila siku. Yeah, ndio maisha yetu sisi. Tunasomesha, unaona, tunajenga, tunafanya nini na maisha yanaendelea, tunaoa, tunafanya nini? Kupitia kazi kama hii. Hii ndo kazi yetu sisi. Sisi wa ofisini, sisi ni watu wanamuziki. Ndo vipaji tulivyojaliwa hivi. Yeah.
Na una ushauri gani unapenda kuwashauri vijana wote kwa ujumla?
Vijana kila mtu ana natural yake aliyoumbwa nayo yani. Ya, au tunaweza kusema ana talent yake aliyoumbwa nayo yani kipaji chake. Unaona, usibweteke kwamba nimesoma mpaka sehemu fulani ukaishia hapo. Kama fundi gereji, nenda gereji. Kama wewe si una idea ya muziki basi nenda na wewe kafanye muziki. Soma kwanza muziki uelewe. Sio uingie tu kwenye muziki wakati muziki hujui. Uelewe muziki alafu ufanye muziki ili uweze kupata mafanikio ya mbeleni hapo. Yeah.
Safi sana, asante sana Victor. Sawa kabisa, niko hapa pia na vijana wengine nimekutana nao hapa, wamekaa wamepumzika, tuweze kuwasikia pia na wenyewe majina yao na wanafanya nini pia. Aha, karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Oscar Solo, wengi wanapenda kuniita King David.
Kwa sababu nimesikia solo kwamba unapiga solo.
Napiga gita ndio.
Na mimi pia nipo kwenye bendi hii, ni mpiga solo kwenye bendi ya Rikanest Music.
Na wewe una ushauri gani unapenda kumshauri kijana ambaye anakutazama wakati huu?
Mie kitu ambayo napenda kumwambia kijana ambaye yuko kunyumba amekaa, kazi ni kitu muhimu. Kila siku rais ya nchi yetu yuko anatuambia tufanye kazi. Na kazi usizarau, hata kama huko kunyumba kuna kazi kiloko kiloko unachukua unafanya, sio kulala. Kuiba ndo mbaya, kutumia madawa ya kulevya. Lakini mie kama mie mfano wangu napiga gita, sina kazi ingine. Napiga muziki, nasomesha mtoto, mke, nalipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo nachoomba vijana wenzangu tufanye kazi ili mambo yaende mzuri. Yeah.
Asante sana King David.
Maisha ya mtu ndo kazi.
Kweli kabisa.
Leo katika Legend of the Week tunakwenda kumzungumzia aliyekuwa mwanasayansi nguli duniani. Huyu si mwingine ni Isaac Newton. Isaac Newton ni mojawapo ya wanasayansi nguli duniani kuwahi kutokea. Amefanya mambo makubwa sana katika hesabu, fizikia, filosofia, uchumi, anga kwa kugundua mambo mbalimbali ambayo mpaka sasa tunatumia katika maisha yetu. Isaac Newton alizaliwa mnamo tarehe 25 Disemba mwaka 1642. Alikuwa mwanahisabati, mwanafizikia na mwanateolojia kutoka nchini Uingereza. Anakumbukwa duniani kote kutokana na michango yake mbalimbali katika sayansi. Ndiye aligundua tawi la kalikulasi sambamba na Leibniz, nadharia ya mwendo na ya uvutano, yani gravity. Mchango mwingine wa Isaac Newton upo katika nadharia ya mwanga, akitumia prisma kuonesha jinsi rangi zinavyotokea. Alichangia pia astronomia kwa kuboresha darubini ya kuakisia iliyoleta matokeo mazuri. Alitambua ya kwamba kanuni ya mvutano zinatawala pia mwendo wa sayari. Alitunga ramani ya nyota kufuatana na tafiti za Flamsteed. Newton alipata shahada ya kwanza mnamo mwaka 1665 na ile ya uzamili mwaka 1668. Isaac Newton alifariki dunia mnamo Machi 20 mwaka 1727. Hiyo ni Legend of the Week.
Na sasa tunahamia katika studio hii nyingine, studio namba 2 hapa. Hai, wakati huu hapa pia niko na producer wa Noisemaker Studio, Noise Rachuga.
Ya, mi ni producer wa Noisemaker, Lick Touches, jina la producer lakini jina la usanii natumia Bobly.
Kwa hiyo ni msanii lakini pia ni producer.
Ya, mi ni msanii lakini pia ni producer kwa sababu pia mziki ni feeling. Hauwezi ukaona japo sawa kuna producers ambao sio hawana feelings ya kuimba lakini wana feelings ya kutengeneza beats, lakini maproducer wengi tunaona kwamba wanakuwa ni artist lakini hapo hapo wana produce ngoma, kwa hiyo ni kitu kikubwa pia.
Na changamoto gani unazipitia ama mna changamoto? Ili na mimi nihamie huku.
Changamoto zipo kibao, ndo kama hivyo, changamoto ziko. Kuna wengine unakuta ni msanii ndio, unajua kuna wasanii wa design tatu. Msanii wa kwanza unakuta kuna msanii mwingine yeye ana uwezo wa kupush ngoma zake kwenye redio, kwenye kushoot video. Umeona, kuna msanii mwingine ana uwezo wa kuimba lakini hana uwezo wa kurekodi. Simeelewa? Kwa hiyo anakosa vitu fulani, lakini kuna artist wengine wanakuwa hawana uwezo wa kuimba wala hawana uwezo wa kulipia, lakini anapenda kufanya.
Wewe una ushauri gani ambao ungependa kuwashauri vijana wote ambao wanakutazama sasa hivi?
Ya, nafikiri kwa namna moja au nyingine ni kupambana. Ya, kwa sababu mimi mpaka hapa nilipofika ni Nimepitia mambo mengi, lakini nashukuru Mungu ni uvumilivu. Kwa hiyo katika kile unachokifanya lazima uamini katika kile unachokifanya.
Naitwa Dafe, jina langu la sanaa, jina langu kabisa naitwa David F. Akweso. Mi vijana nawashauri wafanye kazi, wajitume, wawe wavumilivu, wapende kuweka akiba. Vitu kama hivyo vitawasaidia kwenye maisha yao.
Yeah, stoka Chuga mpaka da, natafuta maisha doni, sikati tamaa, na kuna kunikatisha kwenye harakati za maisha, sikuficha ndikuwapusha mara napodakwa pap na nimekufa. Mimi naitwa Snow Weezy. Ushauri wangu mkubwa ni kwa kile kitu ambacho wanakifanya wanaona kinawezekana, afu wanakatishwa tamaa, wasikubali, waombe wewe Mungu awasaidie, na pia wakaze buti tu watatoboa. Hicho tu.
Kwa jina anaitwa Swedi, lakini niko hapa Noisemaker ni kama producer. Nina project kibao hazijatoka bado, ila ziko mbioni. Kushauri ni kwamba kwanza ni mwiko kukata tamaa, kitu cha kwanza, lakini vile vile jitihada zao binafsi, lakini pia ni uvumilivu, kwa sababu ukivumilia kitu ndivyo kinavyozidi kukupenda, na ukiongeza juhudi pale mbele kidogo utapata unapotaka. Yeah.
Yeah, wananiita Blast au B-Boy Classic. Nafanya hip hop, nafanya dancehall. Yeah. Nafanya raga pia.
Hebu tupe kidogo hapo tuone mambo yako.
Freestyle kidogo eh. Maniga zihebebebe, tukikill show no replay. Niko rizo komi G omi, never the same every day. I got a need for my way. Mziki umepanda bei, na kaza kaza si delay. Macho macho kwenye pay, chalia chuga kiwa mei, spuchi Gucci osabei. Washa kaya nwasha nare, slow no more bare, but nigga fire hare. Nyonga suti mina baret, mwendo smart mina bracelet, mwendo smart mina bracelet. Nimewapima kwa mizani, washanivisha taji la crown. Niko hare na make money na round town kwa Bugari. Minapanda ngazi wakapande dari, minapanda ngazi wakapande dari. Wakapande dari. Wakapande dari.
Wakapande dari. Wow, kwa kweli nimefurahi sana sana. Naona ushauri gani wa kuwashauri vijana?
Yaani ni kupambana tu, cha msingi kama kijana unajielewa, inatakiwa upambane na ujue unafanya nini. Na kama kijana katika dunia umekuja kufanya nini. Yaani cha msingi, yaani tuseme ndani ya Arusha kuna wasanii wengi. Yaani tuseme Tanzania nzima Arusha watu wanafanya kweli. Vipaji vipo Arusha.
Kwenye Boost Brain kwa siku hii ya leo tuangazie faida chache tu za kusikiliza muziki. Kama unapenda kusikiliza muziki, basi uko kwenye kundi zuri, na watu mbalimbali maarufu wamewahi kutoa maoni yao kuhusu muziki, kama vile mwanabiolojia Charles Darwin aliyesema kuwa angepewa nafasi ya kuishi tena angetengeneza kanuni ya kusoma mashairi na kusikiliza muziki angalau mara moja kwa wiki. Kwa upande mwingine, Albert Einstein alikiri kuwa asingekuwa mwanafizikia basi angekuwa mwanamuziki. Faida ya kusikiliza muziki humfanya mtu awe na furaha. William James alisema, siimbi kwa sababu ana furaha, bali anafurahia kwa kuwa anaimba. Kusikiliza muziki huzalisha kemikali ya dopamine ambayo hufanya mtu ajisikie vizuri. Hii ndiyo sababu mtu akiwa anajisikia vibaya au kukosa furaha, mara nyingi anaposikiliza muziki hasa wa taratibu hujisikia vizuri. Pia kusikiliza muziki huongeza ufanisi katika kukimbia. Mtafiti Marcelo Bigliasi na mwenzake walibaini kuwa wakimbiaji wanaosikiliza muziki walimaliza mbio za mita 800 haraka zaidi kuliko wengine. Hivyo ni dhahiri kuwa kusikiliza muziki wakati wa kukimbia kunaweza kuwa kama hamasa zaidi. Unaweza kusikiliza muziki wa haraka haraka au taratibu kulingana na vile unavyopendelea. Muziki huondoa msongo na kuboresha afya. Kusikiliza mziki hupunguza kwa 60% homoni zinazosababisha msongo, yani stress. Ikiwa basi msongo utapungua, ni dhahiri kuwa pia maradhi mengi ambayo chanzo chake ni msongo yatapungua kama si kuisha kabisa. Humwezesha mtu kulala vizuri.
Kusikiliza mziki husafisha ubongo wako na kuuweka katika hali nzuri itakayokuwezesha kupata usingizi mzuri. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini ukisikiliza mziki wa taratibu mara nyingi unapatwa na usingizi? Ni dhahiri kuwa mziki una nafasi kubwa katika kulala kwa binadamu. Mziki hukuwezesha kujifunza na kukumbuka. Baadhi ya watu wamebainisha kuwa wanaposoma au kujifunza mambo kadhaa wakati wakisikiliza mziki, basi hufanikiwa kuyamudu masuala hayo vyema. Si jambo la kustaajabisha kuwaona watu wakisikiliza mziki huko wakisoma vitabu, majarida, tovuti na kuendelea. Hata hivyo, hili linategemea mtu na mtu. Wengine hawapendi kusoma au kujifunza huku wakisikiliza mziki. Kusikiliza mziki hukuhamasisha. Wakati mwingine unakata tamaa au unakutana na mawimbi mengi sana maishani kiasi cha kuzidiwa. Ni dhahiri ipo miziki inayotia watu moyo na kuwahamasisha. Ipo mifano ya watu wengi waliotaka kujiua, lakini baada ya kusikiliza miziki inayowaeleza umuhimu wa kuendelea mbele na maisha, walisitisha mpango wao. Hivyo kusikiliza mziki kunaweza kukuhamasisha kuendelea kutoka ngazi moja hadi nyingine. Ni dhahiri kuwa yapo manufaa kadha wa kadha yatokanayo na kusikiliza muziki. Ni wazi kuwa mziki huboresha na kuweka afya za miili na akili za binadamu katika hali nzuri. Kama mziki unatija, hivi kwa nini usikilizi ili nawe unufaike? Chagua mziki unaopenda na uanze kusikiliza ili nawe unufaike. Kumbuka, sikiliza mziki kistaarabu na kwa kiasi. Hakuna haja kufungua mziki kwa sauti ya juu mtaa mzima au kusikiliza mziki saa 24 bila kufanya kazi kwa kigezo tu kuwa kuna manufaa. Natumai nawe kwenye Boost Brain umepata kitu ambacho ulikuwa hukifahamu. Niliyekuandalia Boost Brain kwa siku hii ya leo, Richard Shear, The Rich Voice langu jina.
Na baada ya kuweza kutazama vijana kutokea kule Noise Maker Arusha Tanzania, na jinsi ambavyo umeona wanafanya kazi zao na mambo kama hayo hapo, usishangae kuona wengine wamejichora nini na wengine wamejichora nini. Ujue tu ni mambo ya ujana hayo, lakini kila mtu ana historia yake na mapito yake kama hivyo. Lakini lengo kubwa ambalo tunaangalia ni vile vitu ambavyo vijana wanafanya kwa ajili ya kuweza kujituma, kwa ajili ya kuweza kusukuma hili gurudumu la maisha, kulikoni kukaa na kuanza kulalamika maisha magumu, vitu haviendi na vitu kama hivyo hapo. Okay, sawa kabisa mtazamaji wa Joy David TV, mdau wa kipindi cha Youth Corner, tumeendelea kutembea mitaani na tumekutana pia na vijana ambao na wenyewe wako kazini, wameamua kufanya kazi wakati huu hapa. Na wana mambo pia ambao utaweza kuongea na vijana ambao wanatazama wakati huu. Wewe ambaye umekaa unasema kwamba mjomba wako hajakupa mtaji, mama yako mkubwa ana hela lakini hakusaidii. Tutaongea na hawa vijana kwa nini wao wameamua kujitoa na kuamua kufanya kazi kwa bidii.
Mimi naitwa Mudi Mohamed, afu natokea hapo Katete hapo. Nimeamua kuja kuparangana sana ya maisha kwa sababu ni magumu kinyama. Ila hii sio fani yangu. Ila naamua sasa kwa kuwa nisikae bure. Naamua tu nije nikafanye kazi inaendeleza kipato changu, niendelee kuwa na kipato kikubwa, nijitafutie maisha yangu. Watoto baadaye hata waje wakapata hata maisha.
Aha, wewe fani yako ni nini?
Ase mimi ni driver na ni fundi wa magari. Ila sasa upande mwingine kimebuma, nimeamua nihamie huko. Na fani zote yani.
Na unawashauri nini vijana ambao sasa hivi wanakutazama, wamekaa nyumbani wanalalamika tu maisha magumu, hawataki kujituma na wanachagua kazi?
Sasa unajua ni nini? Na kuna vijana ambao unakuta amesoma mpaka form 6. Unakuta pale mtaani anajiona ndo charobaro, yani anavaa kiusafi yani. Umeona? Hata kuchafuka kwa sababu ataonekana na demu wake kwa huyu mtu asijui nini na nini. Lakini sasa mimi kama mimi naona tu kama vile hata kama demu wangu yuko hapa, mimi nafanya kazi hapa hapa akiwepo, kwa sababu ile hela ndo anaitumia, sio mimi naitumia mwenyewe. Umeona?
Mi naitwa Isaya Metili. Mi nimeamua kufanya hii kazi kuliko nikae bure bila kufanya kazi, kwa sababu nikikaa bila kufanya kazi bana, sitapata mahitaji yangu yote ambayo nahitaji. Na ndio maana mimi kwa kuwashauri vijana wenzangu bana, kijana kama kijana umeshajijua kwamba wewe ni kijana una nguvu na wewe ndio nguvu kazi ya taifa. Cha kufanya ni ujishughulishe katika kazi zozote, usiangalie kazi ya kufanya kusema bana Hii ni kazi ngumu sifanyi, au hii ni kazi ya zege, siwezi nikafanya kazi ya zege mimi. Leo hii ukiacha kufanya kazi, mimi nikafanya kazi nikanunua chochote changu ukakitamani, tayari ile umesha, ndio hivyo.
Unaambiwa kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Wewe uleka kuanzia asubuhi uko nyumbani kufanyi kazi, na waliokuja kufanya kazi hapa tayari ni watu wawili tofauti. Vijana hao ukiwaangalia na wenyewe wakiamua kukaa wawe kama wauza sura wangefaa tu vizuri sana, lakini wao wameamua kufanya kazi kama hivi ambavyo unaona wako katika kazi hii hapa ya ujenzi.
Hapo zamani za kale kulikuwepo na sungura, fisi na mengine mengi. Lakini siku moja sungura alimlaghai fisi na fisi akapata taabu kwelikweli. Hizi ni moja ya hadithi ambazo watoto huwa wanahadisiwa mpaka hii leo, wakielezewa mambo mbalimbali ya nyuma iliyowahi kutokea. Lakini hapo kale pia kulikuwepo na mambo mbalimbali ambayo binadamu alikuwa wanayafanya, nikimaanisha vijana marika mbalimbali. Hebu tazama kijana wa sasa hivi wa karne 21 na kijana wa karne hiyo au kipindi hicho cha nyuma. Tazama picha hizi ambazo niko nazo kwa siku hii ya leo hapa. Tazama mtindo wa kupiga picha namna ulivyokuwa. Unashika radio, mnakaa mtazani, mpo gwaride, unaona umekaa kwa staili yako, mnapiga picha sehemu nzuri kabisa, na picha kipindi hicho ilikuwa inavuma. Lakini leo hii ukipiga picha kama hii hakika watu watakushangaa sana, wataona wewe ni wa kizamani. Lakini sio hilo tu, hebu tazama hata mtindo wa namna hii. Hawa ni vijana kwa sasa hivi tunawaita masharobaro, ila kipindi hicho ndo walikuwa masharobaro. Angalia hii picha kwa makini. Kiatu kina kisigino kirefu, suruali juu imebana, chini imeachia, sijui ndo chupa. Angalia mtindo ambao wamevaa, ni mtindo ambao ilikuwa ni mizuri, lakini ni ya zamani. Sasa hivi ukivaa wewe unadhani utaonekanaje? Angalia mtu kama huyu kapiga picha yake na suruali yake hii. Hii ni mitindo ya kipindi cha nyuma, ni hapo zamani, nyuma kidogo, sio enzi za fisi na sungura. Lakini hebu tazama mtindo wa picha namna hii vijana hawa walivyopiga. Niliweza kuinasa. Mmoja kapiga samba, mwingine kaeka mguu juu ya mguu wa mwenzake, mona. Lakini pia tazama hata bodaboda. Sasa hivi picha zinachukuliwa watu wakiwa njiani, ila kipindi hicho picha inachukuliwa ndani kwenye bodaboda. Hata kama hujui kuendesha basi inaonekana. Hiyo ni hapo kale. Je, mitindo ya nywele tunaiachaje? Hii ni mitindo ya nywele ya hapo zamani. Nywele zilikuwa ni nzuri, safi, original tunasema hivyo. Ila sasa hivi nywele nyingi unakuta zipo vizuri sawa, lakini nyingi zimekuzwa kwa dawa. Hii ni hapo kale. Tumejaribu kuangazia mambo mbalimbali tukiachana na hadithi za sungura na fisi ambayo vijana wa kizamani walikuwa wakiyafanya, na sasa hivi ni wababa, ni wazee, na vijana wa sasa hivi hawawezi kuyafanya, wanayaonea aibu. Richard Shia, The Rich Voice, ndiye niliyekuandalia hapo kale kwa siku hii ya leo. Tuzidi kusonga mbele na Youth Corner.
Tunaona tuko katika viwanja hivi vya Gymkhana Arusha, Tanzania. Tunaweza pia kuzungumza na baadhi ya vijana ambapo muda kama huu wanakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi.
Mimi naitwa Godlizen Robert, kwa jina la maarufu ananijua kwa jina la Jala. Ni mzaliwa hapa hapa Arusha, mitaa ya Kimandolu ndo nyumbani pale. Ndio niko hapa kwenye mazoezi ya Gymkhana. Kama unavyoona watu wengine kule wako kule wanafanya mazoezi. Na mimi ndo tayari nishatoa lijasho tayari hivyo. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya mazoezi pamoja na timu yetu ya Young Boys ambayo inasimamiwa na Old Boys, wazee wa Gymkhana.
Kwa jina lao maarufu anajulikana kama Kitambi Noma. Mimi nashauri vijana wenzangu, mazoezi ni kwa ajili ya afya, sio kwa ajili ya sijui ya mashindano wala nini. Ni kujenga mwili wako ukae fiti, ili magonjwa haya yasikuandame, pia na kujisaidia ni kutoka huku pembeni huku mitaani huku kukaa kwenye magenge.
Mimi kwa jina naitwa Nyoso. Mi mpira naweza nikasema ni kitu changu napenda. Na vile vile kama kuna ushauri kwa vijana, kuna mida tunaita mida ya shetani. Automatically tu unajikuta unaingia kwenye mambo ambayo yatakupelekea kwenye matatizo. Kwa hiyo muda huu ukiwa uwanjani unaepukana na hichi kipindi ambacho ungekuwa free, hauna cha kufanya. Ukiwa uwanjani unaepukana na vitu vingine kama kukaa kwenye magenge, kupanga sijui uwizi, kuvuta bangi, sigara na mengineyo. Na vile vile unaboresha afya yako. Kwa hiyo unakuwa poa.
Mimi naitwa Benjamin almaarufu kama Dante, na ni kijana naupenda michezo, pia napenda mazoezi, kwa sababu ukiangalia mazoezi ni pati ya afya. Ukifanya mazoezi unakuwa na afya njema, hauwezi kuumwa pia. Mbali na hilo pia mpira ni kipaji, kwa sababu toka nilipozaliwa mimi nilikuwa napenda kucheza mpira. Ndio maana napenda kuja uwanjani kujumuika na vijana wenzangu kucheza mpira. Mbali na mpira pia tunaidiana vitu tofauti. Unaweza kukutana na mtu mwingine ana idea tofauti na wewe, akakushauri labda vitu vingine vya kufanya. Ndio, mbali na mazoezi tunajenga urafiki. Nilikuwa nawakaribisha na nyinyi.
Asante sana. Okay, asante sana, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Fred. Niko hapa kwenye uwanja wa Mgambo unajulikana kama Gymkhana. Tupo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Tunakuwa hapa kila siku kasoro siku ya Jumamosi na Jumapili ambazo ni weekend, ambazo tunakuwa mara nyingi tuna mechi. Inatusaidia kujenga miili, kutengeneza afya, kuachana na makundi mabaya, mabovu, uvutaji wa bangi, uvutaji wa gundi ambao umeshamiri Arusha. Kwa tupo tunaendeleza vijana, mimi kama kakao nawasaidia waweze kufanya mazoezi kwenye mtiririko unaotakikana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na nyinyi muweze kujiunga.
Okay, wakati huu hapa pia tena tuko na kiongozi wa nidhamu wa vijana hao hapa, lakini pia kwenye nidhamu ndani na nje ya uwanja. Aha, ataweza kutuambia jina lake, lakini pia na yeye kwa nini ameamua kufanya hiki anachokifanya.
Mimi naitwa Emmanuel Mwambije. Katika timu yetu ya Old Boys ni kiongozi wa nidhamu, tukiwa katika maandalizi ya mazoezi ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo nikisema mazoezi asimamie captain, tunamsikiliza captain anaongoza mazoezi mpaka mwisho. Baada ya mazoezi tunakuwa na kikao kidogo yaliyojiri basi.
Aha, kwa hiyo wewe hauchezi mpira?
Mimi ni mchezaji katika timu yangu ya Old Boys, nacheza namba 2, wakati mwingine goalkeeper namba 1.
Okay, mbona leo hujavaa wewe jezi?
Nimechelewa kutoka kazini, mimi ni mwajiriwa wa mfuko wa taifa hifadhi ya jamii NSSF. Kwa hiyo nikipata muda ndio nakuja hapa mazoezini.
Na kwa nini umeamua kuwa hivi, kujihusisha na haya mambo ya mazoezi, lakini pia kuwa pamoja na vijana? Kwa nini hivyo na sio kitu kingine?
Mazoezi kwa afya ni muhimu. Unaona hata viongozi wetu wa serikali wanasema ukipata muda fanya mazoezi. Sio lazima daktari akuandikie kwa una kisukari kimbia kilomita 8 ndio uje mazoezini. Kwa afya mazoezi ni mazuri, afu na magonjwa madogo madogo nyemelezi yanapita hivi.
Okay, sawa kabisa. Hivi ndivyo ambavyo kwa siku ya leo tumepata nafasi nzuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na vijana wengi mbalimbali, na bila shaka kuna mengi ambayo umeweza kujifunza. Pointi ni kwamba wewe kijana ambaye umekaa nyumbani, wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umechoka, wewe ambaye unalaumu huku na kule, kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukayafanya.
Kama hivi ambavyo unaona vijana hawa wanavyokuja hapa, wanacheza mpira, wanafanya mazoezi. Baada ya hapo haishi tu mazoezi, kuna mambo mengi pia ambayo wanadiscuss, wanasaidiana, wanapeana fursa na michongo mbalimbali. Kwa hivyo acha kubweteka, amua kuchukua hatua na utaona mafanikio yako. Youth Corner kwa siku ya leo, haya ndio ambayo tumeweza kukuletea, na nikwambie tu uendelee kutazama GeorDavie TV, endelea kufuatilia kipindi hiki cha Youth Corner kwa mambo mengine mazuri zaidi. Jina langu mimi naitwa Maureen Kwedi.